Lakini leo hamna foleni, utafika mapema.
Hamna foleni?
Mm. Wakati wa kwenda sijui, lakini wakati wa kuja nimekuja iko. Halo. Salama, ungenipa kamuda kidogo kama dakika 6 hivi ningekushukuru. Sasa unaona,
Mm.
mimi nakupa miezi 3
Mm.
na uvumilivu ni kitu kizuri. Unajua unapo damu ikirudi nomo, majibu yanakuwa mazuri.
Ndio.
Kwa sasa hivi ni negative.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tungekuwa na uvumilivu kwambia acha kwanza damu izunguluke vizuri,
Mm.
tungesema hatukufanikiwa. Kwa hiyo unapomaliza kupima, kama umeipa pressure ya kusafisha damu kwa siku nzima, naipa saa nzima, mwili wako ile damu itarudi katika hali yake ya kawaida.
Mm. Urudi. Mm.
Sasa ikirudi katika hali yake ya kawaida inakupa jibu, sio pale pale tu upime.
Sahihi. Ah, sikujua hiyo.
Kwa hiyo sasa mimi na wewe tutaonana ndani ya miezi.
Nilikuwa nimeshachanganyikiwa.
Sio peke yako, watu wengi wanaogonjwa wao wana mihemko na wazungu wamefanikisha kwetu kucheza na hisia.
Mm.
Unajua unapoambiwa neno positive, network inakata.
Mm. Sana.
Sasa kuirudisha katika system ile network ndo kazi.
Sana.
Sasa mtu asiokuwa na uvumilivu lazima atahamaki mara moja
Lakini nitaendelea kutumia ile iliyobaki mara moja kwa siku.
kwa siku.
Ile ya chai
Chamin T 4A9 4A5.
mara moja kwa siku.
Kama utapata na ndimu nitakutengenezea, lakini mara moja kwa siku. Mimi na wewe paka
Yaani nitaleta na ndimu tena. Yaani fresh kabisa mwili yani.
miezi 3 ndio tuonana. Kwa utapiga hesabu kuanzia leo miezi 3. Na umekunywa mara 5 umesema.
Na haya hizi tonsils, lakini sasa hivi nasikia afadhali.
Itaisha.
Zilikuwa zimenikaba jana hadi kumeza nilikuwa napata tabu.
Itaisha. Itaisha. Kwa ulianza saa 2 kamili kunywa.
Nilianza saa 2 kamili, saa 4 kamili, saa 6 kamili, saa 8 nikaanza kuchanganya ile ndimu vijiko 3.
Ukarudia, ukarudia.
Saa 11 nikachanganya ndimu vijiko 2 na limao vijiko 2. Kwa hiyo saa zile umekuja muda ulikuwa bado. Ndio nimetoka kunywa kama na dakika labda kama 20 hivi nadhani. Inawezekana ndio maana.
Na ndio maana huwa napenda kushamaliza leo tunakwenda saa 12, maana kuna hani hawa pale na inapita.
Sawa sawa.
Akapumzike sasa, ukae na amani, endelea na shughuli zako. Ondoa stress za kichwani.
Mm.
Na yule mzee alete mahari sasa.
Yaani wewe ananisumbua hapa hapa, niko hapa amepiga simu. Nikwambie ndugu yangu, hata mimi nampenda, mimi niko tayari kwa lolote yani. Ni mtu mzima mwenzangu, naye alikutana na changamoto zake huko ikashindikana. Sasa ni amenielewa, nimemuelewa, lakini sasa naanzaje?
Na kiku
Hata jana nilionana naye akaniambia vipi utaratibu wa kwenda kupima.